Naitwa Monica, natokea Nkuhungu.
Ndiyo.
Maombi ya jana usiku nilikuwa nauguliwa na mgongo sana, lakini kwa maombi ya jana usiku nikapona.
Yule alikuwa wapi haya maombi? Yule alikuwa maombi ya wapi?
Kwenye redio.
Kwenye redio Bwana akamponya mgongo. Makofi kwa Bwana Yesu.
Alafu shuhuda mwingine, shangazi yangu alikuwa kalazwa Mkapa.
Sogea mbele kidogo Monica, sogea mbele. Monica tu ndo asogee mbele. Monica sogea mbele. Unasogea hatua mbili tatu. Sogea tena hatua mbili tatu mbele. Ehe. Ndio.
Shangazi yangu alikuwa kalazwa Mkapa, walimpima akakuta mapafu yamejaa maji. Lakini kupitia maombi ya redioni jana nimepigiwa simu, shangazi yangu mzima na anatembea na anakula.
Makofi kwa Bwana Yesu. Bila shaka watu wa Mungu umesikia kazi kubwa ambazo Bwana Yesu Kristo anazifanya kupitia huduma ya uinjilisti na mafundisho redioni. Amen.
Na wamempima mapafu hayana maji tena.
Oh! Jamani, makofi haya, makofi sio mchezo. Mapafu yalikuwa na maji, lakini akasikiliza maombi ya redioni, kasimama kwa niaba yake, kampigia simu shangazi yake, amepona kabisa. Jamani, hebu tunyoshe mikono namna hii. Utukufu, haleluya, sifa na kondoo, damu, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Utukufu wote umrudie Bwana Yesu. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataja jina, sogea mbele kidogo, nataja jina lako, alafu unasema kile Bwana amekusogea mbele zaidi mwalimu. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeshindwa kukaa, nimeona nisimame tu niseme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Taja jina lako.
Mimi ilikuwa jina langu mimi naitwa Rose Nyamwaji.
Amen.
Nipo hapa kanisani miaka mingi. Wanaonifahamu wanajua. Mimi nikawa nasikia kuna kitu kimenikamata hapa kinachoma. Yaani nikawa napata shida. Nikachukua Panadol nikanywa, lakini nikasikia tu kupoa lakini si sana. Sasa ile siku ya Jumapili ambayo nilikuwa naamka sasa, ile saa 10 naamka nakuta siwezi kushuka hata kitandani, mguu ulivyoshika. Yaani hata napanda bodaboda pale nyumbani ili nilete hapa kanisani nilishindwa, mpaka yule boda anasema mama jitahidi. Kwa hiyo nilijitahidi nikapanda ile nashuka hapo, kuja tu kuingia hapa kanisani ilikuwa shida. Ina maana nilivyokuwa nimekaa ile kuamka pote ilikuwa shida, yani mguu unauma, mpaka nikaja hapa madhabahuni kwa ajili ya nini? Ya maombi. Kwa hiyo tu nilivyoguswa hapa Jumapili, pale pale nikapokea uponyaji.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah.
Yaani nasema hivi kwa sababu maji yalikuwa funi, ile kuinama nichukue maji nijimwagie nilishindwa. Nilichukua kichombo cha kujimimina tu hivi vile ambavyo nilikuwa naumwa, lakini niliponea hapa madhabahuni. Kwa hiyo nilikuwa naweza kupiga magoti na inama Jumapili hiyo. Kwa hiyo nilipata uponyaji pale pale na mpaka nimeendelea. Nafika kule hospitali nilienda Benjamini. Wanangu wakasema mama kapime labda una shida nyingine. Mimi nikaenda nimepima hamna chochote. Kwa hiyo nilipatia
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Inua mkono wako juu. Hallelujah. Utukufu, hallelujah. Sifa, sifa kwa Mwana Kondoo. Damu, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Jamani wapigaji, kwetu tukisema utukufu mnapiga nanyi. Vyombo vyenyewe vya Bwana Yesu vinatakiwa vimpe utukufu nani?
Karibu, taja jina lako.
Naitwa Jacqueline Ngwila. Mimi nipo hapa kumshukuru Mungu. Huwaga hatutoki tu kumshukuru Mungu, lakini Mungu anafanya mengi, ndio maana tuko hapa kila siku.
Amen.
Mimi binafsi namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Kwanza nilikuwa na hofu kubwa, lakini Bwana Yesu ameiondoa pia ameniponya. Nilikuwa naumwa. Yesu amefanya mengi sana maishani mwangu. Huwaga hatutoki kusema, lakini unapotuona tuko hapa kila ibada kila siku, ina maana kuna kitu tunapokea, ndio maana tuko mahali hapa. Nikutie moyo uendelee kukaa mahali hapa, ni pazuri kama nini.
Sema basi tu ushuhuda wako, kulikuwa Bwana akakufanyia nini?
Mimi Bwana ameniponya uvimbe.
Makofi kwa Bwana Yesu. Alikuwa na uvimbe na Bwana Yesu akauondoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja subiri kwanza Mama Laurent, nyosha mkono juu namna hii. Yaani kila mtu akimaliza tunampa utukufu Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusubiri Mama Laurent, subiri, mbona una haraka? Utukufu, haleluya. Sifa Baba na kondoo, damu, damu imenisafisha. Oto, oto, oto kwa Yesu. Tukimaliza napiga na kigelegele. Karibu Mama Laurenti, sogea tu pale mbele, taja jina lako na kile Bwana ametenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru.
Jina tafadhali, unaitwa nani?
Naitwa Berta Hika.
Waangalie kule,
Naitwa Berta Hika jina langu.
Anaitwa Berta Hika.
Namshukuru Mungu, mchungaji Manuel, mchungaji Kafilini, kanisa nzima kwa maombi yenu. Yule kijana wangu aliyeungua alikuja kumwombea mama mchungaji na yule tena amevaa nguo nyekundu. Aliungua kuanzia mpaka sasa hivi ana hiki cha kwenye ubavu kimekauka, umebaki mkono, lakini anaendelea vizuri, ila bado mkono unamuuma. Lakini nawashukuru kwa maombi yenu, Mungu awabariki. Na napenda tena kumshukuru huyo yule wananitunza na mke wake wananitunza vizuri sana, na tena huyo huyo kijana naumwa wanamjali sana, na hako katoto kalioniachia mtoto wangu wa Mbeya wanamjali sana. Mtoto wangu tena aliolewa mwezi wa 4 anaitwa Terezia Meshaki. Mtoto alikuwa anaumwa na bana kifua demoni, na yeye mwenyewe akanipigia simu, naumwa mama, nikawaja kumwombea hapa, nikaleta mpaka picha. Lakini na yeye tena kule Mbeya alinipigia simu, anaendelea vizuri, na huyo kijana anaendelea vizuri, ubavu umekauka bado mkono. Na washukuru Mungu awabariki mchungaji Manuel, mchungaji Kafilini.
Amen.
Kanisa nzima Mungu awabariki sana.
Amen.
Sina cha kuwapa ila mbarikiwe sana.
Makofi kwa Bwana Yesu. Jamani, mikono tunyoshe juu. Utukufu, haleluya. Sifa, sifa Baba na kondoo, damu, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Mvigelegele. Amen.
Asifiwe.
Amen.
Silugogwa kutokezea kisasa. Kwa hiyo leo Mungu amesema leo kushukuru Mungu. Jumapili iliyopita sijaja kanisani, Jumapili ya juzi sijaja. Kwa kweli Mungu nasema kitu alionifanyia ni kitu kikubwa sana kwa hizo siku, kwa hizo wiki mbili zilizopita. Kwa kweli mke wangu alikuwa anaumwa, namwambia wewe vumilia, mimi sina hela lakini kikubwa ni kuomba.
Mke wako aliyekuwa anaumwa nani? Mke wako?
Ndio. Kwa nikamwambia wewe kikubwa cha kwanza nilikwambia uje kanisani ninaposali mimi ili upate matibabu zaidi na haya ya hospitali, kwa maana kwa Mungu kuna vitu vikubwa sana.
Amen.
Kwa kweli akaniambia mimi siwezi nikaja huko ambao sijapazoea mimi, kwa maana mimi ni Muislamu. Nikamwambia tatizo sio Uislamu, wewe kuwa na amani tu, wewe tutaenda. Kwa hiyo Jumapili ambayo ya pili akaniambia lakini ni kweli naweza nikaja Jumapili ya pili hiyo. Nikamwambia wewe njoo kuwa na amani. Sasa baadaye Jumapili ambayo ndio hii juu jana akaniambia mimi nitakuja kweli. Kwa kweli Namuomba Mungu kwa kitu alionitendea leo tumekuja naye kwa kujisikia siku
Yuko wapi sasa? Angalau asimame tu pale alipo. Kama umekuja naye.
Ndio huyo hapa. Tangu hapo sasa wakati tulikuwa njiani tunakuja, kwa ile hali yake kaendelea kuwa vibaya kwenye gari hapo kwenye daladala, akaanza kutapika. Nikamwambia tutafika tu kanisani, usiwaze hatuna hela lakini tunafika tu. Kwa nimefika pale Machinga pale nikalipa 200, akaenda kujisafisha kwanza hali yake ambayo ilimsumbua. Kwa baadaye nikachukua bodaboda tukaendelea na safari. Tumefika hapa nikamwambia vipi hali yake, akaniambia sasa hivi niko vizuri. Kwa nikamwambia wewe kuwa na amani hapa kanisani, kila kitu kitakaa sawa.
Amen.
Kwa niseme tu nashukuru kwenye maombi yote ambayo mlikuwa mnayafanya tangu juzi jana na haya yote ambayo mnayafanya kwa siku zote zilizo yenu, nashukuru kwa yote. Kwa sina mengi ya kuongea, Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Nyosha mkono wako, Bwana Yesu apewe utukufu. Utukufu, haleluya. Sifa Mama na kondoo, damu, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Moto. Ninamshukuru Mungu ameniponya magonjwa mengi sana. Nilipona kwa muda mrefu, lakini ugonjwa mmoja tu ndo nilipona Jumapili ile ya kusifu na kuabudu. Nilikuwa naumwa nyonga, kiuno, mgongo, kifua, koo, vidonda vya tumbo, chembe ya moyo, yani vitu vingi sana nilikuwa naumwa. Kila wakati nilikuwa nakuja hapa mbele, baba ananiwekea mkono, vikawa vinachomoka kimoja baada ya kingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Haya, tunyoshe sasa mkono juu tumpe utukufu Bwana Yesu. Utukufu, haleluya. Sifa, sifa kwa Mwana Kondoo. Damu, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mtu ana muujiza mkubwa sana, ameokoka labda kupitia vipindi vyetu vya redioni. Yeye hakuwa mgonjwa lakini ameokoka. Unaweza kusimama mahali pale ulipo. Huu ni muujiza mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, anasimama hapa kwa niaba ya mtumishi wa Mungu mchungaji mwenzangu Emmanuel Manuele, kwa jinsi ambavyo tunaendelea na huduma ya redioni. Wapendwa, wangapi wanasikiliza kipindi cha redio? Bila shaka ninyi ni mashahidi jinsi ambavyo Mungu anawaponya watu, jinsi ambavyo Mungu anawaokoa watu. Hasa siku ya jana nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa sana. Watu wengi waliokuwa na changamoto ya maumivu ya mgongo walipona, na wengine shida mbalimbali wameponywa. Kwa hiyo na mimi nasimama hapa kumpa sifa, heshima na utukufu Bwana Yesu. Ninaomba tafadhali kanisa zima tusimame, tunyoshe mikono yetu miwili juu. Utukufu, haleluya. Sifa, sifa kwa Mwana Kondoo. Damu, damu imenisafisha. Utukufu kwa. Tutarudia tena kwa ajili ya wale ambao hawana shida yoyote lakini hawataki kumheshimu Bwana Yesu.
Ukiachilia huyu baba ambaye amekaa hapa. Kama una jirani yako na hana shida yoyote, mwambie simama. Hapo ambaye yupo katikati yetu ni Bwana Yesu, na yeye ndiye ambaye anapewa. Wewe kama unamjua huyu ni mzima tu hana shida yoyote, simamisha kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie simama. Na kama labda unaona kwamba hutaki kuja kuhudhuria ibada, mlango uko wazi, unaweza ukatoka nje. Lakini hapa tunayemwabudu ni Yesu. Kama huna shida yoyote, unasimama juu. Yeye ndiye anatakiwa kupewa sifa, heshima na utukufu. Muulize yule dada pale ana shida gani? Huyu hapa pale namuona ananiangalia sana. Una shida gani wewe? Muulize ana shida gani? Hawezi kusimama, ni mlemavu. Anasema ni mlemavu. Hapo ukija hapo utasimamishwa kwa lazima. Bwana asifiwe sana. Nyosha mkono wako juu. Utukufu, haleluya. Sifa, sifa kwa Mwana Kondoo. Damu, damu imenisafisha. Utukufu, kwa makofi kwa Bwana Yesu. Kwa ajili ya wale walioko pale, tunarudia tena, wapigaji ndio wanaruhusiwa tu kufanya nini? Wenyewe nao wasimame. Mtapiga mkiwa mmesimama. Na wale kule waambie wasimame. Pale pale pale, wale nyuma kwenye kibanda pale, waambie wasimame, ni wakati wa kumpa utukufu Bwana Yesu. Wapigaji simameni tu, mtapiga mkiwa mmesimama. Paulo simama. Mnapiga mkiwa mna sasa hizi utukufu anapewa Bwana Yesu. Aha. Anapewa utukufu Bwana Yesu. Mikono juu jamani, utukufu. Utukufu, haleluya. Sifa, sifa kwa Mwana Kondoo. Damu, damu imenisafisha. Utukufu kwa makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Unajua namna hii tukienda Alhamisi mtatufanyia kazi kuwa nyepesi sana, kwa sababu tumemwinua Bwana Yesu. Atafanya mambo makubwa sana redioni, kwa sababu ataelewa kwamba chemichemi za uzima wanatambua kwamba ninayefanya ni mimi Bwana Yesu. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. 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 Makofi kwa Bwana Chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima. Chemichemi za uzima. Makofi na shangwe kwa Yesu. Amen. Dakika 10.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Punga mkono wako juu namna hii. Alafu sema nitazitumia dakika 10 vizuri mbele za Bwana. Amen. Unaweza tu kupiga makofi yako sasa